Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo niwaalike katika ujumbe mfupi tu kuhusiana na mwaka wetu huu mpya wa Kiislamu, mwaka 1441. Kabla sijawaambia maneno machache ya kujipa faraja na tumewaandalia nini katika mwaka huu mpya wa Kiislamu, ABALQAASIM Online TV imeandaa nini? ABALQAASIM Dua Center imeandaa nini? Kabla sijaelezea tulichokuwa tumekiandaa, basi nitumie muda huu kukutaka wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu hii, basi nakusihi tumia muda wako kusubscribe, kwa sababu hapa kuna mambo mengi mazuri na muhimu sana, na kuna watu wengi wamefaidika kwa kuingia katika channel hii kwa sababu ya kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na dini yao na dunia yao kwa ujumla wao, maisha yao ya kidunia, maisha yao ya kiafya, hususan katika mambo ya nguvu za giza, katika kile kisa kipendwa kinachoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, ambapo kisa hiki walijaribu wengi kukifuatilia nyayo zake, lakini waliishia njiani kwa sababu ni kisa ambacho kinatolewa katika uweledi mzuri wa hali ya juu. Lakini wewe ambao umepata bahati ya kusikiliza sauti hii, subscribe katika chaneli hii, utajifunza mengi sana. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Asante sana kwa sababu unafanya jambo kubwa ambalo litakwenda kukusaidia katika dunia yako na mambo mengi ambayo utakwenda kuyajua kupitia katika afya na maisha yako kwa ujumla. Leo nataka kuzungumzia kidogo kuhusiana na maandalizi ya ABALQAASIM Online TV kupitia hizi sherehe za mwaka mpya au kupitia mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni 1441. Kwanza niwaambie kwamba katika mwaka huu insha Allah Mwenyezi Mungu akituvusha salama, kama wale ambao kwamba tumetoka katika mwaka uliopita 1440 tumekutana na mwaka huu mwingine 1441, tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao tulianza nao pamoja lakini hawakufika popote, Mungu hakutaka wafike huku, lakini mimi na yeye tumefika, si kwa sababu ya ujanja wetu wala si kwa sababu ya akili nyingi tulizo nazo, labda elimu kubwa, hapana. Ni Mwenyezi Mungu amependa tu tukutane na mwaka huu mpya na ametupa nafasi nyingine ya kurekebisha pale tulipokuwa tumeharibu. Kama tunavyojua maisha haya tunaoishi ni maisha yamejaa fitina, yamejaa chuki, yamejaa roho mbaya, yamejaa husda. Watu wanahusudiana, watu wanarogana, watu wanatupiana majini, watu wanafanyana fitina makazini. Lakini Mwenyezi Mungu amekupa uhai, amekupa pumzi, mpaka sasa unajikongoja, umejisukuma. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukukatisha na mwaka mwingine mpya. Katika mwaka huu ambao umeingia hivi sasa, kama Mwenyezi Mungu atatupa hatua ya kufika mbali zaidi, kuna mambo makubwa tumeandaa. Moja katika mambo hayo, tutamaliza hichi kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, ambacho hakiko mbali hivi sasa, kitamalizika. Lakini baadaye kidogo tutaanza kisa kingine ambacho kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, tutaona namna gani waganga wanavyoishi na kuwadanganya watu na kuwasaidia watu. Wapo ambao wanawadanganya watu na wanawasaidia watu. Labda niwaambie mimi kama ABALQAASIM kwamba hii kazi tunaoifanya hapa, ndugu zanguni, sio kazi ndogo. Kazi ya kumwagua mtu aliyerogwa sio kazi ndogo. Unajua mchawi anapomroga mwanadamu, anapomroga mtu, anakuwa na lengo lake. Lengo lake awe mtu fulani, lengo lake apate kitu fulani. Sasa leo anatokea mtu anakwenda kumfanyia dua, anakwenda kumpa dawa yule mtu, anakuwa hawi vile ambavyo yule mchawi anataka. Sio kazi ndogo. Au jini anafika mahala amemwingia mwanadamu, anamharibia maisha yake, anamharibia future yake, halafu akatokea mtu akajaribu kumsaidia na kumtoa katika lile. Hivyo ni vita. Mimi niwaambie ndugu zanguni, kwa kusikiliza matatizo yenu, kwa kupokea yale mnaotuambia, kwa kuja kuyafanyia kazi yale ambayo tunawasaidia, tunaingia katika vita. Tunakwenda katika nyumba ya watu, tunakuta watu wanarogana wenyewe kwa wenyewe, tunakwenda alimradi tuna vita vingi sana. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuvusha katika mwaka uliopita, pamoja na misukosuko mingi, majini, mashetani kutufuatilia, wengine hutufuatilia kwa njia za giza, wengine hutufuatilia live, mtu anakuona na anakwambia acha habari fulani unaofanya, lakini sisi tunamwambia tuna Mungu, tutaendelea kufanya. Kwa hivyo sisi kama ABALQAASIM Online TV na crew nzima tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Ametuwezesha kushinda mitihani mingi tuliokutana nao mwaka jana ya wachawi na mashetani, lakini tunawaambia aluta continua, mapambano tunayaendeleza. Mwaka huu ulioanza tunaendelea kupambana na watu wabaya, tunaendelea kupambana na viumbe vibaya mpaka pale ambapo Allah atachukua mwenyewe roho zetu na watatokea watu wengine watawapambania, alimradi aluta continua. Sasa tumeandaa mambo mazuri sana, tumeandaa dua za live za zile Ijumaa, kila Ijumaa na bado zinaendelea, tunalipia shilingi 2000 tu, lakini kuna mpango kabambe tumeuandaa wa kusaidia watu waliokuwa wanashindwa kujitibia. Hii tutakuja kuelekeza kwa wakazi wa Mombasa. Wakazi wa Mombasa, tafrija na faraja iliyokuwepo kwenu ni kwamba siku ya Jumapili hii tutakuwa tunaagana. Tunashukuru kwa mapokezi yenu, lakini ni mtu mmoja tu, huwezi amini, ndo alosababisha mpaka leo mamilioni ya watu wametuona Mombasa, kwa sababu ya mtu mmoja aliamua kutuchukua na kutuleta kwake, pamoja na kuwa alikuwa na matatizo yake, lakini tumefika pale ndo ikawa sababu ya sisi kuja kuonana na watu wengine. Sasa wakazi wa Mombasa, tumekutana na nyinyi wengi, tumeona wengi mna matatizo, mnahitaji kufanyiwa madua mbalimbali majumbani mwenu, lakini kwa sababu ya uzito wa dua zenyewe na gharama zake, pengine wengi zimewashinda. Sasa mimi nawaambia siku ya Jumapili hii inayokuja, wakazi wa Mombasa, siku ya Jumapili hii tunaokwenda nayo, tutakuwa na dua maalum. Dua hii itakuwa ni kuomba kheri na baraka na kuweka ulinzi wa kuepukana na hasadi katika mwaka mpya wa Kiislamu tuliouanza. Kongamano hilo tutafanya dua maalum na ni bure, hutochajiwa senti 5. Dua itakuwa ni bure, na dua hiyo sio bure tu, tutatoa na dawa bure kabisa. Dawa hii watu watakwenda kuitumia kwa ajili ya kwenda kukoga, kung'arisha nyota zao. Wale ambao kwamba nyota zao zilivurugwa mwaka uliopita, wale ambao kwamba ndoa zao zilivurugwa mwaka uliopita, wale ambao kwamba watoto wake hawakufanya vizuri skuli na madrasani mwaka uliopita, sasa tunakwenda kutoa dawa maalum, ni bure. Unatakiwa wewe kufanya, utakuja na chupa yako ambayo ni tupu, tutakutilia hiyo dawa ndani ya hiyo chupa ili ukatumie na familia yako kumwomba Mungu aondoshe mabalaa katika maisha yako, na Mungu aondoshe hasadi, lakini Mungu akulinde kwa vituko vya wachawi na mashetani. Kwa hiyo itakuwa ni Jumapili. Jumapili hii tunakwenda nayo wapi itafanyika? Katika hoteli ya Dodoma Hoteli. Dodoma Hoteli kule juu kabisa kuna kijiukumbi pale, tumejaribu kuzungumza na uongozi, tumekubaliana nao. Kwa hivyo kuna kijiukumbi, ukija unapanda juu kabisa mpaka mwisho, katika rosheni ya mwisho utakuta kuna ukumbi kule juu, ndipo tunapofanya dua hii. Kumbuka hii dua ni bure na hiyo dawa atakayotoa pia ni bure. Ni wewe kuhudhuria, kuja kuchukua dawa na kuja kupata hiyo dua. Dua atakayosoma ni dua ya kujikinga na hasadi za mwaka mzima, kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na vijicho vya watu wabaya. Kuna watu wanatuonea vijicho katika mambo yetu, kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza katika Qur'an, qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Kwa dua hii tunaisoma Jumapili hii. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tutaisoma Jumapili inayofuata, na yenyewe itakuwa ni bure pale pale kituoni kwetu Mbagala Kipati. Na hii dawa tunaitoa huku tutaitoa pia pale bure kabisa, kumwomba Mungu atulinde na hasadi mwaka huu tunaoanza nao sisi na watoto wetu. Kwa ni vema mkazi wa Mombasa na vitongoji vya karibu na Mombasa, ni vema sana kama ungechukua familia yako, ungekuja we mwenyewe na watoto wako na jamaa zako, kwa sababu dua yenyewe ni bure kabisa, alafu mtapata dawa bure kabisa. Mnataka mfanyiwe kitu gani tena kingine? Kwa hivyo ABALQAASIM Dua Center imeandaa dua hiyo kwa wakazi wa Mombasa kwa ajili ya mlivyotupokea, namna mlivyotuheshimu, namna mlivyotukirimu, mlivyoishi na sisi vizuri. Kwa hivyo na sisi tunasema ndio siku ya kuagana. Kwa hivyo mmetuomba tuongeze siku, ilikuwa tuondoke Jumatano, lakini wengi mmeomba, wengine mlikuwa mna taarifa, wengine ndugu zenu wako mbali ndo wanawapa taarifa. Sasa tumeongeza siku mpaka Jumapili tutakuwepo katika mji wa Mombasa, na ndio siku ambayo tutaagana kutokea katika ule ukumbi uliokoko pale Dodoma Hoteli. Kwa hivyo ukipata taarifa hii mjulishe na mwenzako. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Unaweza ukatumia 0769 0769 20 28 34. Safaricom 0769 20 28 34. Au unaweza kupiga namba 067 0756 0756 70 38 70, 0756 70 38 70. Hizo ndio namba ambazo unaweza ukapiga ukapata information nzuri ya namna gani utahudhuria kwenye dua hiyo. Nakumbusha tena, unatakiwa ufike pale na chupa yako, ambayo chupa ile itakuwa ni tupu, tutakutilia dawa ndani ya hiyo chupa. Itapendeza zaidi kama utakuja na chumvi ya mawe, chumvi ya mawe. Ukikosa chumvi ya mawe, utakuja na chumvi ya kawaida. Tutasomea maji dua pale, kwa utaondoka na dawa, alafu utaondoka na maji yaliyofanyiwa dua, ambao maji hayo utakwenda kukoga pamoja na hiyo dawa ambao utachukua, tutakuelekeza vizuri. Kwa hivyo utaondoka nayo nyumbani kwa ajili ya kwenda kujisaidia katika shida na matatizo mbalimbali. Inshallah mimi niwaambie kwamba mwaka mpya huu Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni mwaka wa baraka kwetu, uwe ni mwaka wa kheri kwetu, uwe ni mwaka wa mavuno kwetu. Watu walikuwa hawajapata watoto katika mwaka uliopita, mwaka huu usimalize, ila Mwenyezi Mungu atawapa watoto. Njoo katika hiyo dua, tutakufanyia dua na Mwenyezi Mungu atakujalia. Lakini wale watu ambao walikosa kazi, walikuwa wanahangaika, wanapata shida katika mwaka uliopita, basi mwaka huu itakuwa ndio sababu ya kupata kazi kwa dua ambao tutakwenda kuisoma. Lakini wale ambao kwamba wanapata tabu sana ya maradhi yamewaagama, wanahangaika mahospitalini ya tiba, matatizo hayaonekani, wengine wamesafiri mpaka India, Canada, wapi kwa ajili ya kujitibia maradhi. Believe or not, siku ya hiyo ya Jumapili tutakapokwenda kufanya dua ndio siku pekee ambayo Mwenyezi Mungu ataondosha maradhi yako na kufuta kabisa huo mpango. Tukumbuke ndugu zanguni, katika mwaka huu, yani mwezi huu wa Muharram tulionao, ndio mwezi ambao yalifanyika matukio 10 tofauti ya manabii 10 tofauti ndani ya mwezi wa Muharram. Tena inasemekana ni ile mwezi mosi au mwezi 10 Muharram yalifanyika matukio hayo. Itakavyokuwa, sisi siku hiyo tutamlilia Mwenyezi Mungu katika mwezi wa mfungo, mwezi 10, mwezi wa mfungo, mwezi wa Muharram, yani mwezi wa mfungo 4, tarehe 10 mwezi wa mfungo 4, inasemekana ndio siku ambayo kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam alinusuriwa na adhabu ya kuuawa na maadui zake. Lakini siku ya tarehe 10 ya mwezi wa mfungo 4 ndiyo tarehe inaonyesha kwamba ndio siku ambayo Nabii Allah Yunus alitemwa kutoka katika tumbo la chewa. Siku ya mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, yani mwezi wa mfungo 4 tarehe 10, ndio siku ambayo inasemekana katika historia ndio siku ambayo Nabii Allah Ibrahim alayhi salam hakuunguzwa na moto ambao maadui zake waliuwasha wamuunguze. Lakini siku ya mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, mwezi 10, inasemekana ndio siku ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alinusurika kuuawa na maadui zake katika pango la Thauri alipokuwa yeye na Abu Bakari. Siku ya mwezi 10 ndio mwezi ambao inasemekana Nabii Allah Musa alayhi salam alipasua bahari akapita na Firauni akauawa siku hiyo. Kwa ndani ya mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo 4, Allah kaweka maajabu makubwa sana, kaweka mambo makubwa sana. Kwa hivyo na wewe njoo mlilie Mungu ndani ya mwezi huu, njoo mlilie Mungu katika masiku haya ya mwezi huu wa Muharram kabla hujamaliza, tumlilie Mungu, tumuombe atulinde na hasadi na mitihani mbalimbali uliofeli kuyafanya mwaka uliopita, basi mwaka huu ni lazima yafanikiwe. Kama vile bahari lipasuka Nabii Allah Musa akapita, Firauni akafa, basi bahari ya mafanikio inakwenda kupasuka kwako, na wale mafirauni wote wanaokuandama ndiyo kifo chao. Kama vile moto ulivyoshindwa kumuunguza Nabii Allah Ibrahim, Allah akawaambia moto ya naru kuni bardani wa salama ala Ibrahim. Basi namna hiyo hiyo moto wa maradhi, moto wa husda, moto wa mashaitani, moto wa majini ambao umewashwa kwenye nyumba yako, umewashwa kwenye familia yako, umewashwa kwenye mwili wako, moto huo Mungu anakwenda kuuzima kwa dua ambayo utakwenda kuisoma kwa ajili yako wewe mkazi wa Mombasa. Kama vile Nabii Allah Yunus alivyotemwa katika tumbo la chewa, basi namna hiyo hiyo wachawi watakutema, watakuachia huru, kwa sababu wamekufunga na wamekufanya mambo yako hayaendi, ndoa hupati, kazi hupati, maisha magumu, mume wako kama wewe una mke au una mume hamuelewani, basi wale wachawi waliokumeza wewe wanakwenda kukufungua na kukuacha kuwa huru. Tutapanga mikakati mingi Ya namna gani ya kuisoma dua ya wikaya. Tunataka kwenda kuisoma dua ya wikaya. Jumapili sio dua ya wikaya, lakini watakaokuja tutashauriana namna ya kuifanya dua ya wikaya Kenya kwa pamoja, badala ya mtu kumfanyia mmoja mmoja. Naona mmeona kuna baadhi ya watu mmekuja mmetaka tumekwambieni gharama ya kufanya nyumbani. Bana, gharama yake ni hii, watu wengi mmeshindwa, lakini sasa utakapokuja pale tutakubaliana mmoja mmoja tunamfanyia vipi. Mimi niwaambie wa kullu amin wa antum bikhairin, jazakumullahu khaira. Karibuni sana, siku hiyo ni bure kabisa. Ukifika Tononoka, maeneo ya Tononoka Dodoma Hoteli, utapanda juu kabisa, na hapo utakutana na mimi Sheikh ABALQAASIM, utakutana na Ustadhi Abdul Qadir, tutakuja kukusaidia kwa ajili ya dua maalum, na zile dawa zenu ambazo huwa mnaziulizia sana, dawa za miti saba, dawa za Khaizarani na dawa za Annabati Munawwara zitakuwepo siku hiyo na zitaelezewa kwa kina dawa hizi zinafanya kazi gani, lakini tutatoa dawa ya bure siku hiyo, tutatoa na dua bure kabisa. Karibuni sana, mjisikie huru kwa sababu tumekuja ndugu zenu, jamaa zenu, kwa mapokezi yenu, na sisi tunataka tulipe wema ambao mmetufanyia kwa kuwaombea dua. Tunaambiwa atakaye kufanyeni wema mlipeni wema wake, mkishindwa mfanyeni dua. Wema mliotufanyia ni mkubwa, hatuna uwezo wa kuwalipa, tutawafanyia dua. Kwa hivyo watu waliokosa kuonana na sisi kwa sababu mbalimbali, Jumapili ndio siku yao ya pekee tuweze kuonana, tufanye dua kwa pamoja. Niwaambie ABALQAASIM Online TV imewaandalia mambo matamu na mazuri zaidi katika mwaka huu mpya tulionao. Usikose kuwa na sisi, endelea kusubscribe, mwambie na ndugu yako, huku ndo kimbilio letu. Waambie ukitaka suluhisho ya matatizo yako ya kidunia, hasa mambo ya nguvu za giza, asiende channel yoyote, mwambie ABALQAASIM Online TV ndio kimbilio letu. Rudi nyumbani kumenoga. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Namba zangu za simu ambazo tunaweza tukawasiliana ni 0769 0769 20 28 34, 0769 20 28 34, au waweza kupiga 0756 70 38 70. Hizo namba kwa ajili ya wakazi wa Kenya tu. Wa Dar es Salaam msiwe na wasiwasi, tutakaporudi na nyinyi dua hii tutaifanya kwa ajili yenu. Wa kullu amin wa antum bi khairin walhamdulillahi rabbil alamin.